Amefariki mwaka huu tu hapo, lakini babangu ananipigia, unaendeleaje, unaendeleaje hivyo yani. Kwa mimi masuala ya sijui kukosa sijui hela ya kula, mimi hiyo michongo hamna nyumbani. Sasa ni tofauti na mtu ambaye labda yeye amejilea mwenyewe. Umeona hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo sasa angalia wewe experience yako ulionayo, alafu jua namna ambavyo wewe unatakiwa overtake changamoto ulizonazo, kwa sababu hazifanani na mtu mwingine. Hiyo ni formula namba moja. Lakini kitu cha muhimu ni kile kile kwamba jua wewe yaani amua leo kwamba mimi nimekuja huku BF Suma kufanikiwa yani. Okay? Amua. Usipoamua ukachelewa. Kuna watu wanachelewa unajua. Mimi nashangaa eti kwamba kuna watu hapa wapo wanasubiri mimi niendeshe range ndio waamue kwamba biashara hii ni sahihi. Wana matatizo makubwa sana. Mimi nilivyoanza biashara 2017, Chenza alikuwa hana range. Alikuwa ana boti. Lakini mimi nilielewa biashara. Kwenye Biblia imeandika hivi, heri ya wale ambao wanaweza kuamini bila kuona. Ni muhimu hiyo. Kwa hiyo sasa ukisema nionyeshe ndio niamini. Sasa haina maana ya imani, kwa sababu imani inafanya kazi pale ambapo hamna kinachoonekana. Sasa inakuwaje wewe unataka uone sasa afu ndio uamini? Wewe una matatizo. Ndio maana sasa hivi biashara tuifanye kwa imani. Unaifanyaje kwa imani wakati kuna mtu ana range? Unafanyaje kwa imani kwa sababu wakati kuna mtu anaingiza milioni 70 80? Unafanyaje kwa imani wakati kuna mtu anaingiza dola milioni 1 kwa mwaka? Sasa imani gani? Si kwa madam sasa anaingiza dola milioni 1. Sasa mimi sinakuwa milionea. Sina tayari hiyo. Tena sio kwa imani. Naona nimeshaona. Mwaka 2017 tumeanza biashara. Chenza sijui ilikuwa na imani pale, sijui na nani ndio mnaenda sijui nchi gani, Abu Dhabi eh? Kwa mara ya kwanza. Ndio takao wewe. Safari mbili bana. Tukafika pale, basi tukaambiwa yoyote ambaye anajiona atasafiri aje mbele. Mimi ndo nimeanza biashara niko start, mimi nikaenda mbele. Nikafika pale mimi nitasafiri. Nilipofika pale mbele, akaambia sasa, hey, wewe, nikasema mimi nasafiri na downlines wangu. Wameshaacha biashara ya kidako ni Eriki, nikawavuta. Njoo na nyinyi mnasafiri. Njoo. Hapa. Mimi nitasafiri na downlines wangu wengi sana kushinda mtu mwingine yoyote. Sasa kuna jamaa alikuwa ni assistant country manager. Yeye ndo anajua sijui marketing plan, mimi hata sielewi marketing plan. Akaniambia kwamba wewe huwezi. Sasa jamaa, mimi siwezi. Mimi napata gari ndani ya mwaka mmoja. Ah, nichanganya huyu. Nikaanza kugombana naye. Wewe usiniambie haya mambo. Haya basi nikasema basi siwezi kupata safari. Sasa inasaidia nini? Haya siwezi sasa halafu. Kwa hiyo nikaamini, nikasema nitafanya, lakini ukweli ni kwamba nikaja kupata mwaka 2019. Okay? Jamani tunaelewana eh? Mwambie mwenzako ndoto. Alafu mwambie tena chagua mlima wako. Yaani uko hivi huko duniani. Ukitaka kuwa mkubwa kwenye chochote unachokifanya, sema hivi. Mimi nikisema